Mwambie Bwana nakupenda
Tell Lord, I love you
kwa sababu nasema na roho yangu.
because you talk to my soul.
Mahali popote ambapo nilikosea
Everywhere that I did wrong
kwa kutokuitii sauti yako
without obeying your voice,
na ukawa mbali na mimi,
and you distance yourself from me,
naomba unisamehe,
I'm asking you to forgive me
maana mauti imenizunguka
because death is surrounding me
na siwezi kuitoa mwenyewe.
and I cannot remove it by myself.
Ina uhalali kwangu kwa sababu sikuitii sauti yako.
It have legal rights over me because I did not obey your voice.
Ninakuomba Mungu, umeniumba mimi ni mwanadamu,
I'm asking you, God, you have created me and I'm a human being.
sikujua jinsi unavyotembea na wanadamu,
I did not know how you work with humans,
lakini nimeanza kujua kutoka sasa,
but I've started understanding from this moment, according to your word.
sawa sawa na neno lako. Naomba unisamehe.
I am asking you to forgive me.
Nitakuinua, nitakusifu, nitakutegemea wewe.
I will lift you up. I'm going to praise you. And I'm going to depend on you.
Asante kwa kunisikia.
Thank you for hearing me.
Na shetani na kukataa.
And devil, I'm rejecting you.
Mimi sio mali yako tena.
I am not your position. I have turned to Jesus Christ,
Nimegeuka kwa Yesu Kristo aliye Mwokozi wangu,
who is the Lord of my Savior.
na yakabidhi maisha yangu kwako.
I surrender my life to him.
Amina.
Amen.
Bwana ananiambia nimeshuka sasa kushughulika na mtu moja moja.
The man of God, hearing the voice of God, say, he have descended to deal with one by one.
Maana anaketi juu ya sifa za Israeli.
Because he dwells in the praise of the Israelites.
Bwana ananiambia kila teso lilonalo,
God says, every persecution that you may have,
hata yale ambayo hukujua nitakutendea leo nitakutendea.
even the one that you were not expecting me to do today, you're going to do it.
Bwana ananiambia atakutendea leo kwa sababu ameshuka.
Lord say he's going to do it because he have a sent.
Lakini kuna watu wako hapa wameugua kwa muda mrefu sana,
But there are people here that have been seeking for a long time.
na wamekuwa na magonjwa kwa muda mrefu sana.
They have sickness for a long time.
Bwana anataka kupita, akaniambia lakini waambie waondoe ule uchungu.
God wants to pass, but he's telling the man of God to tell us to remove the bitterness.
Kuna mambo uliyotendewa yakasababisha ukawa na uchungu ndani ya moyo wako.
There were things that happened to you and they caused the bitterness in your heart.
Na ni kweli umeonewa na umepita muda mrefu, Bwana ananiambia.
It's true you are being oppressed. And you have passing through hardship for a long time, God says.
Na hakuna mtu wa kukufariji na wengine hakuna mtu wa kwenda kumwambia.
And there's someone, you don't have someone to comfort you or to tell about.
Bwana ananiambia nimeona moyo wako mwanangu.
God says, I have seen your heart, my daughter.
Leo ni siku yako.
Today is your day.
Lakini achilia hayo uliotendewa sasa.
But forgive and release what have been done once for you.
Wasamehe wale waliokutendea mabaya.
Forgive the ones that have did you wrong.
Hiyo ndio kanuni yangu Mungu, ili nishindane na huo uovu walioachilia kwako.
That is the rule of God. For I can fight with the uncleanness that I release over you.
Wasamehe ili mimi nichukue hiyo vita nipigane upande wako.
Forgive them so I may take the battle and fight of your side.
Ndicho anachoniambia Bwana.
That is what the Lord say on the man of God.
Achilia kutoka sasa.
Release from this moment.
Na kutamkia waachilie kutoka moyoni mwako.
I announce that you release them from your heart at this moment.
Waachilie bila sababu yoyote.
Release without any reason.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus Christ.
Baba, watoto wako wanaachilia yale mabaya waliotendewa.
Father, your children are releasing and let go the bad things.
Yes.
Ndio.
Yale mabaya waliotendewa
The bad things that was done over you.
yamebaki kwenye kumbukumbu ya moyo wako muda mrefu.
They're in the memory of your heart for a long time.
Umeshindwa kuwa na ujasiri wa kukabiliana nao.
You didn't have the courage to fight with it.
Waachilie.
Release them.
Waachilie.
Let them go.
Nami nakwambia waachilie kwa jina la Yesu.
And the man of God is telling you to let them go in Jesus' name.
Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Father, in the mighty name of Jesus Christ.
Asante maana unawafungua, unaondoa uchungu ndani yao.
Thank you, God, because you free them and let and remove bitterness.
Na uzima unapita ndani yao.
And life is passing in them.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Uzima unapita kwenye moyo wako.
Life is passing on your heart.
Maana unawaachilia.
Because you're letting them go.
Achilia!
Release.
Huyo mtu atoke kwenye moyo wako.
Let that person get out of your heart.
Hiyo nguvu iliyokutesa muda mrefu itoke ndani yako.
The power that have been tormenting you for a long time, let it get out of your heart.
Yes. Na iamuru itoke ndani yako.
I command it to get out of you.
Hayo majini yatoke ndani yako.
Those demons to get out of you.
Huo uganga na uchawi utoke ndani yako.
That witchcraft and the witch doctor to get out of you.
Yes. Maana ni spirit.
Deals, those demons.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Na haribu huo halali.
I destroy that legal right.
Ng'oka ndani ya mtu huyo.
Be uprooted from this person.
Achilia mtu huyo.
Release this person.
In the mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina kuu la Yesu.
Achilia mtu huyo.
Release this person.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Adui shetani, ulioleta mateso kwa mtu huyu, sikia sauti ya Yesu Kristo.
An enemy Devil that brought persecution on this person. Listen to the voice of Jesus Christ.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, achilia mtu huyu, achilia njia zake, achilia watoto wake, achilia kiuno chake.
By the authority of Jesus Christ, release this person. Release his ways. Release his children. Release his waist.
Utasa ondoka, utasa ondoka, upofu ondoka, ulemavu ondoka, kwa nguvu ya jina la Yesu.
Barrenness, get out. Barrenness, get out. Blindness, get out. A disabled, get out. By the power of Jesus Christ.
Kuna mtu amefungwa ufahamu wake.
There's someone, his mindset have been bound.
Ninaona kamba 7
The man of God sees 7 ropes that is rounding your mindset.
zimeraundi ufahamu wako. Yesu ameshuka, anaambia nina wivu kwa ajili ya watu wangu, nimekufa kwa ajili ya wanadamu.
Jesus have descended. He said, I am jealous of my people. I died for the human being.
Kila mwanadamu anayekuja kwangu sitamtupa nje kamwe.
Every human being comes to me will never be outcast.
Wamekuja kwako Mungu, kwa jina la Yesu Kristo.
They have come to you, God, by the name of Jesus Christ.
Nafungua huo fahamu mara 7 uliofungwa kichawi, uliofungwa kwa nguvu ya kiganga, wakanena mauti kwako ili uaibike, ili usichana wako usiende na mafanikio.
I open that mindset 7 times that have been bound by witchcraft. I was bound by the witch doctors. They spoke death over you, for you be ashamed, for your useless do not be prosper.
Nasema wamesema usichana wako usiwe na mafanikio.
They say your use won't be prospering.
Na kufungua mara ya kwanza hilo fundo na kufungua fundo la kichawi lililofunga ufahamu wako, na kufungua mara ya pili hilo fundo la kichawi nalifungua, hilo fundo la mauti na kufungua, hilo fundo la kiganga na kufungua, na kufungua mara ya tatu, na kufungua mara ya nne, na kufungua mara ya tano, na kufungua mara ya sita, na kufungua mara ya saba, kwa mamlaka ya jina la Yesu unafunguka kutoka sasa.
I deliver you one for the first time. That first rope, the bind of witchcraft that is binding your mindset. I deliver you for the second time. That bind of the witchcraft, I open it. The bindness of death, I open it. That bind of witchcraft, I open it. I deliver you for the 3rd time. I deliver you for the first time. I deliver you for the fifth time. I deliver you for the sixth time. I deliver you for the seventh time. By the authority of Jesus Christ, you'll be delivered from this moment.
Kamba za mauti ondoka,
The rope of death is getting out.
kamba za mauti go away
The rope of death disappear.
in the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Kamba za mauti za maskini,
The rope of death of poverty.
kamba za mauti za maskini, wamekutamkia maskini kwenye kazi zako, wamekutamkia maskini kwamba wewe si kitu na si chochote.
The rope of death of poverty that they declare over you in your workplace. They speak of poverty, that you're nothing.
Mungu anabadilisha sasa, maana kamba za mauti zimeondoka.
God is changing right now because the rope of death is disappearing.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Jesus.
Yesu.
Kila kifungo kinavunjika, kila laana inavunjika, kila ulemavu unavunjika.
Every bondage, it breaking apart. Every curse is breaking apart. Every disableness is breaking apart.
Kuna watu wamepandiwa roho ya kukataliwa.
There's some people have the spirit of rejected.
Bwana ananiambia nimefungua yale vifundo 7, hautakataliwa tena kutoka leo.
God is saying through the man of God that you have opened those 7 ropes, you won't be rejected from today.
Ulipandiwa roho ya kukataliwa.
The spirit of rejected was stolen over you.
Kila mtu anayekutana nawe anaanza kuhisi labda una tabia hii, labda uko hivi, labda uko hivi. Umepandiwa hiyo kitu na wewe ukaanza kujidharau. Bwana anaambia kutoka sasa usijidharau tena. Inuka, maana mimi nakufungua. Inuka sasa.
Spirit that was thinking the worst of you, God have descended and have opened, and he said, get up and wake up because you're free.
Roho ya kujidharau,
The spirit of rejecting yourself, disappear from these people.
ondoka ndani ya watu hawa. Ondoka ndani ya watu hawa.
Disappear from these people.
Yes. Ondoka ndani ya watu hawa.
Neo, disappear from these people.
Ondoka ndani ya watu hawa.
Get out from them.
Roho ya kujidharau, ng'oka ndani ya watu hawa.
The spirit of disappear from these people.
Naachilia kibali.
I release favor.
Kibali cha Mungu kiko juu yako.
The favor of God is upon you.
Hautajidharau tena.
You won't despise yourself.
Hautakataliwa tena.
You won't be rejected.
Katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name.
Na hiyo mauti iliyokusonga inaondoka.
And the desert was surrounding you is gone.
Na watu wengi wamesongwa na mambo magumu kwa sababu ya hiyo mauti.
Because a lot of people are facing hard things because of the power of death.
Nimemwita Bwana, ameshuka anaondoa hiyo mauti.
The man of God have calling on the Lord and he have descended and have removed it.
Hiyo mauti inaondoka kwako.
The death is disappearing from you.
Hiyo mauti inaondoka kwako.
The death have released and let you go.
Na wewe uliokataliwa,
And to you that you're rejected, in the mighty name of Jesus, from now they're going to call you blessed.
katika jina la Yesu, kutoka sasa watakuita heri. Kutoka sasa watakubariki.
From now they're going to bless you.
Roho ya kukataliwa inaondoka.
The spirit of rejection is disappearing.
Yes, hiyo roho ya kukataliwa inaondoka.
That the spirit of the rejection is leaving you.
Utakwenda na amani.
You're going to go with peace.
Utakwenda ukiwa na ushindi.
You're going to go with victory.
Utatoka na kuingia ukiwa na amani.
You're going to enter and Out as we are peace person.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
In Jesus' name, Christ the living God.
Baba, asante.
Father, thank you.
Hawataaibishwa tena wala kukataliwa tena na ndugu zao.
They will not be ashamed ever again or rejected by their family members.
Kuna watu wameaibishwa na ndugu zao
There are some people are being ashamed by their family members and rejected.
na kukataliwa. Nisikilize kwa makini, maana unaponisikiliza ndio kutoka kwako.
Listen this carefully. Because as you listen to the man of God is your way through.
Hata kama kibinadamu naona kama mna mahusiano mazuri, lakini unajua kwa kweli wamekukataa.
Though physically you see you have good relationship, but spiritual they reject you.
Umetumiwa roho ya kukataliwa.
You have released the spirit of rejection over you.
Mungu ananiambia kutoka sasa utaitwa heri, maana hiyo roho ya kukataliwa inaondoka kwako,
God is telling the man of God from now, you're going to call blessed because that spirit of rejection is leaving you.
inaondoka kwenye anga lako.
It have gone from your heaven space.
Hautakataliwa tena,
You won't be rejected ever again.
bali wanakwenda kuhukumiwa maadui zako.
But they are going to be convicted. Your enemies are going to be convicted.
Bwana anaambia watarudi miguuni pako na kukuomba msamaha,
God said they're going to go back to your feet and ask for forgiveness.
na watakapofanya hivyo usiwe na neno nalo, maana mimi Bwana nimepigana upande wako.
And God says, once they do that, you do not have any other word because I got to fight on your behalf.
Wewe wapende tu, ila uwe mbali nao, usiwe na kitu juu yao.
Love them, but distance yourself from them.
Wengine wamenenewa mauti, ndio maana kila wakati wanaona fahamu zao zinasongwa.
Some of them, they have spoken death over them. That's why they feel heavy in their mindsets.
Umesongwa ufahamu wako,
They feel heavy in their mindsets.
unasikiaga kusongwa ufahamu wako,
You feel oppressed in your mindset.
ni kwa sababu umetamkiwa mauti kila wakati.
It's because deaths have been pronounced over you each time.
Hata kama unaona kwenye mwili wako kama ni mzima, lakini ufahamu wako unateseka.
Even though physically you're fine, but your mindset is suffering.
Umekuwa ni mtu wa kukosa amani.
You'll be a person that is not happy.
Mara nyingi unawaza hili na lile na hili na lile, ufahamu wako unateseka, unakosa amani.
Most time you think here and there and you don't get peace.
Hiyo ni mauti iliyotamkwa muda mrefu kwako,
That is death that was spoken over you for a long time.
inazunguka inatafuta nafasi.
It's standing to search for an opportunity for a door.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
In the name of Jesus Christ of Nazareth,
wewe unayetembea kwa mauti kwa muda mrefu,
to you that you've been walking with the death for a long time, I set you free from this moment.
na kufungua kutoka sasa na kutenganisha na hiyo mauti
I disconnect you from that death.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Maana Mungu anataka ukae salama,
Because God wants you to be safe.
usiwe mtu wa kusongwa kwenye mawazo yako,
For you not to be oppressed in your mindset.
kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.